Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa nipo na Jini Yanga na Wilson. Tunakumbuka kuwa Jini Yanga alinusurika kifo pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kutoa ahadi kuwa Simba atashinda goli moja, na si akishinda zaidi ya goli moja, kuna ahadi nyingi sana alitoa. Amenusurika kufa na watu wengi sana wamekuwa wakicomment kuwa Jini Yanga vipi, amekufa au la? Tuko naye hapa, yuko mzima wa afya, atatuelezea the way jinsi gani ambacho kilichomkuta uwanja wa Benjamin Mkapa. Jini Yanga, mambo vipi?
Nashukuru Mungu. Kwanza jina langu lingine naitwa Drive. This is the drive here.
Yeah.
Drive. Ni kweli bana, mimi nawekaga ahadi nyingi waga wazitimizagi, afu nikachukulia kama masiara. Hii mechi ya juzi hapa niliweka ahadi kwamba Simba akimfunga Botswana, washabiki wa Simba wataponiona wanikate mashine, yani mashine waikate, lakini nilivyoimaanisha mashine sikutaja mashine gani. Pia likaja likachezwa, Simba kamla mtu goli 6. Sasa William akaniambia kwa sasa hivi usitoke nje, acha mpaka uwanja uwe mweupe. Nikakaa mle mpaka saa 5 usiku. Nikaona uwanja ni mweupe, kumbe watu wamenisubiri bana. Sasa watu wa mkoani. Ile natoka nje naona nadakwa. Ile nadakwa watu wakanizunguka, wengine walikuwa na mikasi, wengine walikuwa na mikisu. Sasa William kunitetea, watu wakawa wengi. Watu kama watano walikuwa kama wananitetea. Ndugu mwandishi wa habari, nilikamatwa mkono huku na huku, huko na dada mmoja swali alitokea wapi? Alizikamata kabisa korodani. Sio kidogo. Kakamata mzigo, aliminya korodani, nilipiga kelele, nikasema, nikaanza kuongea Kihaya. Nilisema mama yangu nakufa kiama. Wea, ni bora ukamatwe jicho. Ni bora ukapigwe sui nini. Ni bora ndugu yangu ukatolewe kiti, sio kukamatwa korodani. Nilikamatwa korodani. Huyu dada alizikamata. Sasa nashukuru Mungu, kulikuwa kuna mshabiki wa Simba alimwambia wacha, utaua kweli bana, hapa kuna kamera zinakuona. Huyu dada akalikuwa amelewa, hakuna huyu anaidharau Simba. Nilikamatwa korodani, nikapaka nikatoka jasho, nikasema toba yangu nakufa, nikaongea Kihaya. Nikasema sasa nakamatwa korodani mimi, nikaongea Kihaya. Kwa Kihaya nilisema chonka mwango tabagosika ngi chonka pojo kazilo, chonka pojo kazilo njoshwera naki. Kwa Kihaya ninyi hamtajua maana yake kwamba nimekana korodani. Nilikamatwa korodani mpaka nikasema hii ni kiama. Bahati nzuri William alinitafutia bodaboda haraka haraka, akaipa 15,000 ikanipeleka Manzese. Kufika Manzese wauni wakanikamata. Na kumbe hiyo clip ilikuwa ishasambaa. Kwa kuwa ni nyumbani waliniona, wakanipiga makofi. Sasa na jamaa lingine ilikuwa ishalewa. Likanikamata tena mara ya pili pale Manzese. Nikamanywa tena mara ya tatu, mara ya pili sasa korodani.
Sehemu ile ile.
Ile ile. Basi nikampigia William, mimi nakufa sina pa kulala. William akatuma bajaji kutoka Manzese mpaka kule Tabata, nani anapokaa kule, anapokaa kwake kule Kinyerezi.
Kinyerezi.
Nikafika pale nikakaa basi. Ile kukaa kutoka nje waka tunakuminya korodani, tunakuminya korodani, tunakuminya, tunakuminya. Nashukuru Mungu aliyokuja kuniokoa. Yaani huyo ndo kaniokoa. Yaani kaniokoa kaleta utani. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa eti waziri, mheshimiwa wa michezo.
Waziri wa michezo.
Wa michezo. Alioimba nyimbo. Nasema hapo hapo bado nipo kwanza. Alioimbaga nyimbo ya hakuonekana na binti, hakuwahi kujadikisi wote wama, lakini alikufa kwa ngoma. Mnamjua? Aliposti bana, tunashukuru michezo yote imeenda vizuri, lakini kuna utani wa jadi ambao ameufanya shetani wa Yanga. Lakini baada ya kuposti ndo watu wakapata elimu.
Watu wakatulia kidogo.
Kumbe huu ni utani. Yaani nashukuru sana, asingekuwa waziri mwana FA. Asingekuwa mwana FA. Mwana FA asingekuwa kuposti kwamba huu ni utani. Wallahi wa billahi wangeniminya kabisa, wangeikata mashine yangu. Sio kusema issue iliishia hapo. Ndugu waandishi, nisikilizeni vizuri.
Nakusikiliza.
Yaani baada kabla mwana FA hajaposti, nilipita wapi mwananchi pale wanakunywa kahawa. Ndo huyu mabodaboda. Sio kusema wanakata kweli, lakini wanakamata wanaminya. Niliminywa, yani nimeminywa korodani yangu. Nimekuja kupelekwa na William kwa nani mganga kule. Sio mganga, ni ana dawa za kienyeji.
Dawa za kienyeji.
Ndo kaniponyesha.
Tiba asili.
Lakini alioniponyesha, yani sio kwa kuniponyesha kabisa. Baada ya Mwana FA kuposti ndo watu kumbe mpaka serikali, kwa kifupi ndo kama serikali imeposti sasa. Kumbe huu ni utani wa jadi. Utani wa jadi.
Na wewe ili swala ulisema kuwa serikali isiingilie. Tulifanya interview na mbili ukasema serikali bana, hii swala lisiingilie jamani, naomba Mama Samia serikali. Ukapiga paka magoti, nakumbuka. Ulipiga magoti. Kwa sasa hivi je, umekuwa ukitoa ahadi hii, ahadi zako zitaendelea au ndio mwisho umeshajifunza?
Unajua mpira watu wametegemea Simba na Yanga kwamba mbendecheje ndo mpira ufurahishe. Sisi na wile tunataka kufurahisha hata kama Kagera inacheza na Yanga au kama Azam inacheza na sui nini. Tunataka tuwatoe watu kwenye ushabiki kwa Simba na Yanga, tulete kwenye timu zingine. Na maana kwamba kuna watu, mfano kama mimi nimezaliwa mwaka 50, sasa hivi miaka 74. Mzee kama mimi na wajukuu kama wewe, naweka vitu kama hivyo. Watu wajua ni nini? Ni utani. Nataka niongeeni ukweli ndugu mwandishi wa habari.
Wewe mwenyewe binafsi hapo ulipo, ukijiua, ukajipiga kitanzi, usipokufa ukanusurika, serikali inakufunga ikufungi?
Serikali inakufunga.
Sasa kama mimi nasema na serikali isiingilie kwa mtu mwenye akili anajua ni utani wa mpira.
Utani wa jadi.
Wajaji sasa watu kabisa wakanikamata kabisa korodani hapo manani taifa watu wamenikamata korodani wameziminya. Mpaka hapa nilipo sijacheza mechi. Bado sijacheza mechi mimi.
Nakumbuka ulikuwa unasema jamani mke wangu, ulikuwa unalia sana kwa mke wako bana na watoto hivi na hivi, ilikuwaje?
Ni kweli mimi na mke. Unaona of course na mke. Lakini wangenikata mashine sasa mimi mke wangu sangenikimbia hela za kumpa kila siku sina. Kusema labda nilinde. Sasa ningekuwaje mtoto wa tatu angeenda kuzaa na ndugu yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu William. Unajua watu walikuja na mikasi. Wakaka ile jamaa alikuwa anataka kata kuna dada ali huyo yani sio kusema yani kabisa kakamata nyama kabisa kazikamata.
Aliingiza kabisa
Sasa anataka avute ile mashine ndo atakakate.
mashine.
William anakamata kisu. Yani wewe usikate bwana.
Toa bana, toa bana.
Toa bana. Yeye anataka akate nini? Mashine.
Mashine ya jini ya Yanga.
Ndugu waandishi wa habari, hii mipira Simba na Yanga ni raha sana, ni nzuri, inatuburudisha. Lakini ukiweka hadi watu wajue utani. Sasa watu wanataka wafanye hadi kweli. Sasa hivi nataka niweke hadi ambazo zitakuwa zinatekelezwa, mfano kama za kupigwa makofi, zile za ndugu ya ndugu mwandishi wa habari, bora kutoe jicho, sio kukata mashine.
Za kuchapa viboko.
Mashine inauma mwanangu, tangu nizaliwe mimi ningelikuwaga labda naumwa ngiri au nishawahi kukamatwa mashine ikabanwa, nisingeweka. Mimi sijawahi kuumwa wala kukamatwa mashine, lakini jinsi mashine inavyouma, ukibanwa mashine inavyouma, sitaweka hadi ya mashine, unakufa. Yani nilivyobanwa mashine kwanza masikio yakazibwa bila kusikia, nilisikia kama sui tumbo, niliona kama Israeli ananifuata hivi, ananifuata.
Anakufuata
Dada aliminya mashine, niliminya mashine yani dada sana hasira na Simba.
kwa hasira zote.
Mimi kila nikisema Simba nawekwa, ya naona leo nimempiga sita. Oya, huyu msui katokea mkoa gani huyu mdada? Katika kunitia
Naona pale walikwambia ukili kuwa Simba ni bora na wewe kweli haukukili. Hii ilikuwaje?
mimi ni mimi, siwezi kukubali. Yaani mimi Simba ilivyo mbovu, Simba ikiwa nzuri naongea ukweli. Nilisema kabisa muniue, mmeingia kibahati na umeingia kweli kibahati. Kwa kifupi bwana, mipira ni mizuri. Ndio maana kila siku nasema, unajua watu tunauzwa na vitu vingi ndugu mwandishi wa habari. Tuongee ukweli. Mtu ana mpenzi wako, mpenzi wako. Hawezi, lazima miezi mitatu atakuuza, atatembea na mtu au message atatoka pembeni, atakuja usiku kwa mwanamke, kwa mwanaume hivyo hivyo. Watu wana makausha damu. Mtu ana kausha damu, sui mariba manini. Wewe uwezo una 50,000 ya kwenda kunywa mabia kupoteza mawazo wewe. Sasa tukija kwa Da Yanga Africa. Da Yanga inakuja inakusuuza kila kitu.
Ndio kiburudisho.
Mimi kama mimi sasa hivi, mfano kama kuna watu ni mabachara. Sio kama nielewa hapo, mke wangu ananiuzi. Bachara sasa unafikiri bachara hata kuliwaza ni nani kama sio Da Yanga Africa kwenye TV, kwenye manini. Yanga sasa hivi imekuwa tamu. Nataka nitoeni ukweli. Wanaoimba Bongo Flava wote duniani au Tanzania, Yanga ni tamu kuliko Bongo Flava. Mnao shuti Bongo Movie, mlijue, pokeeni salamu. Yanga ni tamu kuliko Bongo Movie. Waliobeba mimba wote, Yanga ni tamu kuliko mimba yako. Watu wote ambao wana mabiashara makubwa, Yanga ni tamu kuliko biashara zako. Watu wote duniani ambao wanajifanya wana sura nzuri, eti ana sura nzuri analinga, Yanga ni nzuri kuliko sura yako. He?
Kweli?
Sasa ndugu mwandishi wa habari, si inaonekana wewe Pacome umemuona, Zuzu umemuona, Gwedo umemuona.
Mara baada ya ile tukio hujapata simu yoyote kutoka makao makuu, labda kuna uongozi wa Young Africans?
Anyway yani kuna vitu sitaki kuwaongea walioniambia. Ni watu wakubwa kabisa. Wameniambia, wamenipa hongera. Ila wameniambia kwenye mechi za Simba uwe makini, lakini na mimi nitakuwa makini, lakini hawa lazima hawa watu mimi sio nawaponda, hawa watu nawaambia ni ukweli. Ndugu mwandishi wa habari, hii clip kaikate, alafu itume. Simba kuna watu hawa wawili.
Wawili.
Hawa watu Simba imewaajiri kuja kuwadanganya washabiki wa Simba. Baada ya Simba kuonekana ni mbovu, kikosi cha Simba na uongozi wa Simba wakamwajiri Ahmed Ally, wakamwajiri na William, kwamba nyinyi nendeni mkawabembeleze washabiki, Simba itapokuwa inafungwa muwe mnawabembeleza. Ni sawa sawa na meli ya Titanic ilivyokuwa inataka kuzama. Sasa watu wanakufa, wale mameneja wakasemeni nyinyi wapigieni gita hawa watu.
Waendelea kupiga mziki.
Wapigieni gita hawa marehemu watarajiwa. Kufa watakufa, lakini wasife kwa kifo cha hapo hapo. Ndio maana kuna dada wakaanza kupiga gita wale, kama mlikuwa mnawaona. Kuna kitu
Huku meli nazama kidogo kidogo.
watu huku wanakufa, huku vile vinawafuata, lakini sisi tutakufa. Alafu huku kuna kanyimbo kanapigwa ka Sendilioni. Unajua kanapigwaje? Wala mama make ana masuyo mikike.
All right twin. Lakini huku yanapiga gita, yanabembele yanapiga na William.
Wanapiga mdogo mdogo. Kwa hiyo Ahmed Ali na nanili ni wanawabembeleza washabiki wa Simba.
Simba ilivyoona Simba imekuwa mbovu, Ahmed Ally na William wameajiliwa kwamba jamani, Simba sasa hivi ni mbovu, itafungwa. Kwa hiyo nyinyi mkiona Simba imefungwa, muwe mnawabembeleza marehemu, yani washabiki wa Simba wasije wakaumia tukawapoteza. Ndio maana sasa hivi Ahmed Ally utasikia, sisi dabi yetu mpinzani wetu sio Yanga, ni Ahly. Ndio kazi yake sasa, anawabembeleza marehemu wa Simba watarajiwa wasiumiwe.
Ndio kazi yake.
Sisi Simba unamuona tuna chama. Alafu anaongea vizuri Ahmed Ally, tuna chama.
Anajua kuongea.
Tuna chama Ahmed Ally huyo. Tuna Bareke. Tuna Banchika. Nani yani lazima ufurahi, kumbe kazi yake wamemwajiri kuwabembeleza waumiaji watarajiwa.
Wanaumia kidogo kidogo.
Yaani Simba mbovu, wewe jiulize tangu Uchepa atoke mpaka leo Simba ina nini? Inaingia sasa hivi kimikimeza. Lakini sisi angalia Lianga mwanangu, kuna Lipacome lina miaka sijui 15.
Uliona performance ya Omar Jobe?
Jobe wa wapi?
Jobe pale Benjamin Mkapa, uliona performance yake wa Simba.
Wa Simba. Sasa Jobe ana nini? Ndugu mwandishi wa habari, unavyoongelea washabiki wa nini wachezaji wa Simba, bora naomba Simba washabiki wa Simba hawa wakina Mzaramu, sio wakina pasi milioni 1, wale ndio wavae jezi wakacheze mpira.
Kina Kisugu.
Wakina Kisugu, wakina nani hawa? Wakina nani mwenye mindevu huyu wanaoipenda Simba vibaya yule. Wakina nini, kuna lijamaa moja pande la baba kama Batista linaipenda Young Simba vibaya lile linaitwa Mzaramu lile.
Akavae.
Bora kavae jezi wale wakacheze mpira kidogo, atapambana wataenda kimataifa. Lakini Simba sasa hivi vitoto vitoto hivi Swiss Shabalala piga mpira kidogo, Saido akikimbia brrr, sekunde anaigamia mtu anajidondosha mwenyewe. Manura angalia haya, kuna nini sasa?
Hivi baada ili tukio kutokea wewe kama wewe pale kushambuliwa uwanja wa Benjamin Mkapa, nyumbani kule ilikuwa kuwaje?
Mimi mpaka leo sijaenda nyumbani.
Kwa hiyo mpaka leo bado hujaenda
Sijaenda nyumbani, niko na William. Kwa hiyo mpaka kisa hiki kifanyeje? Kwa kuwa napigiwa simu, ukifika huku watu kabisa watakukata mashine. Unajua kuna jamaa mmoja tuna bifu pale ninapokaa pale na ninapokaa mimi. Pale washikaji, kuna mtu mmoja aliwekaga hadi kama nakumbuka, ilikuwa ni Kandondo Cup lakini sio mechi hizi. Aliweka hadi mnimwagie mkojo sio na nini. Huyu jamaa mpaka leo hana kidole. Walimkata kweli na wanajuana. Sasa mimi sitaki kwenda nyumbani napokaa, wale washikaji kweli watanikata mashine. Na nikikatwa mashine starehe nitakula na nini? He?
Ila hii si aishasema waziri wa michezo amesema huu ni utani tu.
Wale tofauti na waziri mkuu, wale watu hawani kidogo kidogo. Unajua mimi nakaa Mbagala. Niko Mbagala kule.
Mbagala.
Kwa hiyo wale washikaji kadi nikionekana tu wanakata mashine. Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kule na nataka kuhama kidogo kidogo.
Unataka ukimbie Mbagala kisa Simba. Yaani unakimbia Mbagala kisa Simba.
Hivi sakata la kukatwa mashine umelisikia vizuri wewe?
Nimelisikia.
Mashine ilikuwa inataka ikatwe, watu wanaonesha visu kabisa, nikatwe mashine, nikatwe mashine. Wale nikate mashine, nikate mashine. Kuna huyo dada huyo alivyomaliza kuikata mashine, aliivuta kabisa. Sio waandishi wa habari na washukuru hawakuonesha kule. Dada aliivuta kabisa, ndio anataka achukue kisu akate. William anamvuta. Wewe acha ujinga, acha ujinga.
Kwa hiyo sasa hivi unakuwa unatembea na William tu.
Mimi natembea na William na hapa tuna ulinzi pia tunajificha ficha. Sio anajificha yeye. Tukiwa tunatembea barabarani watu wanakuwa kwenye mfano kama boda boda, oh wananizunguka, lakini wale kama ni utani tukukate mashine na mimi najichekesha chekesha. William anachukua 10,000 bwana, kanunueni. Kanunueni soda soda, wakipata 10,000 biashara iishi. Ila bado nataka niwaambieni wa Tanzania, mniombeeni kwa Mungu, washabiki wa Simba bado wanania kunikata mashine. Ila namuomba Mwenyezi Mungu hii issue ishe. Nisikatwe nini mashine, ndugu mwandishi wa habari. Nikikatwa mashine nitakulaje starehe?
Huwezi kula starehe.
Nitakulaje starehe?
Huwezi.
Kabara shara mashine njoo shwera naki. Kwa kihaya manake nitakulaje na starehe na nini? Ila hizi ni mechi, huu ni utani wa mpira. Watu wa Simba msifanye kweli. Mimi nisema ninyonge kama Saddam Hussein. Mboa wewe. Ndio hivyo. Ila mimi sitaweka tena hadi zile kubwa. Zile hadi
Kwa sasa hivi hadi viboko, makofi.
Kwa mfano kama hadi ambao nataka nitoe.
Hebu toa hadi ya leo, leo Simba anacheza.
Hii hadi sitoi kwa kuwa hii mechi ni suruhu, sitoi hadi kwa sasa hivi. Ila nataka nitoe hii hadi kaiweke. Klabu bingwa na Simba naishia robo klabu bingwa. Yaani na uhakika, yaani ni uhakika.
Kweli?
Simba aingi nusu ngo, labda sio mimi. Labda sio Simba aingi nusu. Simba akiingia nusu klabu bingwa naweka hadi. J J J J J.
Sikia hadi hiyo. Sasa hivi hatumsamehi watu na chochote.
Chonka bojo batata na bamawe kaziro mulyangambe. Entene nkungu ebinyobwa nakiye kaishe nkokoto. Chonka bojo mawe batata na mawe nge yapa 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 yapa.
Simba ingii nusu. Simba ingii nusu, naweka ahadi.
Weka.
Washabiki wa Simba popote duniani, kama Simba ataingia nusu mwaka huu. Mashina hamna. Ngoja. Naweka ahadi. Waninyonge kama Saddam Hussein.
Wewe.
Ngoja. Ngoja hii hapa. Ngoja. Washabiki wa Simba mtaponiona, mnipige misumari kama Yesu alipopigwa msalabani, mnitoboe. Na hiyo nimeifuta, Ngoja. Itonka moja batatu na bama hii hapa. Naweka ahadi. Simba akiingia kwenye nusu. Washabiki wa Simba popote mtaponiona duniani, na msiniogope duniani, wachukue mkasi, waende wakaombe kwa wale wanaoshona, wanikate masikio, wachukue ulimi wakate, wanitoboe. Na wasipo na hiyo nimeifuta.
Wewe.
Ngoja niweke hadi. Washabiki wa Simba kuanzia sasa. Hiyo sasa ni ukweli. Kuanzia sasa wanunue bakora. Bakora kabisa.
Imenyoka.
Kila nitapopita wanivue nguo nibakize boxer. Wanipige bakora kila nitapopita, wapige bakora. Wanasipofanya hivyo wanaogopa. Hiyo sasa ndo wadi nilioiweka. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inapenda amani, ipendi fujo, ipendi hivyo vitu, ipendi nchi yetu. Mpaka leo tuna amani inaongozwa na viongozi wenye akili timamu, tuko vizuri. Nilikuwa naomba ikiwa napigwa bakora, naomba isiingilie, niache tu nipigwe bakora. Kama Simba ataingia nusu klabu bingwa, nipigwe bakora.
Klabu bingwa.
Nipigwe bakora tena, wote wanipige bakora.
Mashabiki wote wa Simba. William Joe William. Na William sasa hivi hataki kuingilia.
Nawaambia hivi, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina amani, inanipenda, inapenda raia. We tangu upate uhuru ushawahi kusikia vita vita?
Sijawahi.
Watu kupimbiana. Inapenda raia. Ila kwa hivi nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingilie, aje walipige bakora. Kama Simba ataingia nusu klabu bingwa, aingii nusu anaishia robo. Emediali unaishia robo. Ila mimi da Young Africa naitwa mafainali. Mimi naenda mpaka fainali.
Sasa hivi ni finali.
Mimi fainali, Simba naishia robo, labda sio mimi.
Bana William, ulimuokoa ndugu yako pale Benjamin Mkapa na sasa hivi tena anaweka ahadi ya viboko hii kama iko sasa hivi ahadi yake inatakiwa itumize au la?
Itabidi tumchape tu kwa sababu ameshazoea. Unajua hali ilikuwa ni mbaya juzi ile, umeona kuna kundi la watu ambao lilimvamia. Kwanza mimi kabla ya mchezo, unajua watu wengi sana hawaelewi kuhusiana na utani wa jadi. Kitu kingine ambacho kipo, unajua Simba na Yanga zilikuwa zinakosa ladha mpaka zicheze wenyewe dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Kwa hiyo shetani wa Yanga akaja na ubunifu mwingine ambao yeye anakuwa na dabi nyingine ya yeye kama shabiki. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ni idea nzuri sana, na pia anachangamsha sana kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wanatamani kumuona na watimize ahadi yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ahadi ya leo itabidi tuitekeleze. Hata mimi mwenyewe nadhani kiboko cha kwanza nitakuwa mtu wa kwanza kumpiga kwa sababu hakomi. Juzi umeona pale nilijaribu kumtetea sana, lakini kuna muda nikawa nafanya interview watu wakamvamia wa mkoani. Unajua watu wa Dar, shetani wa Yanga wamemzoea sana na ahadi zake. Lakini mechi ya juzi ilikusanya watu wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu mimi nilivyokuwa nimezubaa tu kidogo, nikaona tena wamemweka huko chini huko, nikasikia tu kelele, ikabidi nikimbie kwenda tena kumuokoa. Kwa hiyo ahadi ambayo ameiweka hapa itabidi tumchape viboko kweli kweli, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumtandika kiboko.
Mtaani unapokaa usumbufu.